Kitu.
Leta hii simu yangu.
Mimi nimeuza hiyo shamba nikijua tunaenda kukaa vizuri kwenye tunaenda.
So if you look at me, nimekuwa nikifanya ni, eh?
Huyu anakudanganya na hata umjui na unamwamini, si ndio?
Imagine pesa ya loan nimechukua.
Si ndio babe?
Niache, niache, niache,
Tuseme tu ukweli.
Babe.
hapana, niache, niache. Niache since niache. Ah,
Babe.
Bro, tukuchukulie namba za hawa watu wenye wamechat na wao.
niache, niache, niache. Niache, niache. Since niache, niache.
Namba tuziweke hapo kwanza.
Hapana, sitaki, sitaki, sitaki. Haya, enda, enda.
Usifikie ati naweza kosa mwanaume mwingine. Wanaume ni wengi.
Oh. So hiyo ndio kiburi umeanza.
Eh, wanaume ni wengi.
Unaweza kiburi? Kiburi umeanza? Maisha sasa ndio uko na.
Wanaume ni wengi. Babe, mtajua.
Ah ah. Unataka kujua? Nikupe kamba. Hey, nikupe kamba.
Mimi nitajiua.
Eh, haina shida.
Kama uniamini.
Utakuwa hata umenisaidia. Utakuwa umenisaidia.
Babe, mimi nitaenda kujiua.
Enda ujiue.
Sasa madam nataka useme tu ukweli.
Enda ujiue.
Useme tu.
Enda sema tu kweli.
Babe, mimi naenda kujiua.
Unataka kwenda kujua.
Baki na wao wenye unaamini kaa na wao.
Usijue wa Guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia is another this time sitasema massage, whichever time you are watching this video and whichever time this video will be uploaded. Good night, good evening, good afternoon and good morning. Tunaendelea kufanya mambo yetu hapa kidogo kidogo, sababu kuna watu wanajaribu kupitana na mimi nasemanga kwenye watu wanapitana, mnanitafuta mimi nafanya mambo. Director, we have here with this lady, na ukiwa tumewasha camera, the man is now coming. Jamaa amesema amefika, nataka ziwashwe juu tulikuwa tumemwambia madam hayuko. Tusikize wazo lao liko namna gani. Akiingia anapiga kelele sana. Ndugu yangu karibu, pita na hii side nyingine. Tacha nitoe hii hapa. Hataki mambo mingi. Karibu. Karibu karibu, unaweza tuka.
Tuliongea nini kwa simu? Tuliongea nini kwa simu?
Bro, tuliongea.
Kama ni yeye nilikwambia aje?
Babe.
Nilikwambia aje kwa simu?
Kama ni yeye utakuja.
Ukaniambia hayuko. Eh?
Yeah.
Babe.
Sasa hii ni nini kweli?
Bro, muongeleshe tu.
Sasa hii ni nini kweli?
Ah, bro muongeleshe.
Hata uko na hatia kwanza.
Bro, kuwa na hatia si shida.
Nilikwambia tu, nilikwambia sitaki kuona sura ya huyu mwanamke au nisikii.
Mimi hata sitaki kumuone but muongeleshe.
Mbona? Eh? Na nikakwambia tu kwa heshima yako tu, wacha nikuje tusikizane kama wanaume. Basi sasa una umeniitia. Sasa ni heshima gani tena umeniwekea?
Okay, fanya hivi.
Sasa babe unaongea hivyo babe.
Bro, mimi nasema thanks for coming. Na yeye ndiye anataka
Ah,
Babe hata
kuona.
hapana bana.
unisalimii.
Muongeleshe tu.
Babe.
Mambo yaendangi hivyo, mambo yaendangi hivyo.
Bro, ongelesha nini tu, mimi
Eh?
Babe kuja nikwambie.
nitakuja tu. Sitaki mambo mingi nikae hapo.
Kuja hapa babe nikwambie ukweli, kuja nikwambie ukweli.
Unajua kwa nini niko na machungu?
Nakufungulia roho yangu.
Ukweli ni nini? Ah, niko hapa.
Babe si ukuje hapa.
Niko hapa, niko hapa, niko hapa. Niko hapa.
Babe sikiza.
Niko hapa.
Sikiza babe. Acha nikwambie ukweli, mimi siwezi kudanganya.
Kama unajua kuniambia.
Babe, si unisikize kwanza. Mimi hakuna kitu nimeuza.
Okay, niambie what happened?
Hakuna kitu nimeuza.
Ah, what happened?
Babe acha kunirusha hivyo.
What happened? What happened? Hiyo siku tukitoka huko town tumegorofishana tukaenda kwa nyumba, si ndio? Ukaniambia file iko wapi?
Sasa babe ulisikia hadi watu hujui.
Ah, file yenyewe uliniambia file iko kwa laptop, si ndio?
Mimi nakwambia ukweli kutoka kwa roho yangu babe.
Nimetafuta.
Sasa mbona ukanifukuza?
Na mbona ulichange password?
Si tungeenda kwa nyumba nikutafutie.
Na mbona ulichange password ya laptop? Umeniambia vizuri tu file iko hapa, ende ni confirm kama kuna title deed.
Sasa hukuniuliza ni gani nikwambie.
Eh? Nilikuuliza ukaniambia ni gani file under what?
Babe tulia.
Last year's photo, si ndio? Juu nakumbuka last year November tarehe 17, hiyo ndio time nilikuja nikakwambia babe, see, nikakuonyesha title deed.
Sasa babe unataka kunipeleka wapi?
And you are so happy. You are so happy. I just want my land.
Babe si unanipenda?
Hey.
Si unanipenda babe?
Kumbuka shamba ni yangu, sio yetu.
Si vitu zako ni zetu na wewe.
Over my dead body. Over my dead body. Six, tangu lini?
Babe umeishi kuniambia hivyo.
Tangu lini?
Umeishi kuniambia hivyo.
Tangu lini?
Babe nisikize tafadhali.
Yes, tangu lini? Tangu lini?
Sasa babe tumekuja guy.
Shamba yangu. Ukijua vile aki Stella, ukijua vile nimestruggle. Nimestruggle kabisa kununua hiyo shamba.
I know. Babe najua.
Ha? Stella, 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 ah, Stella.
Kuja nikwambie. Babe si unikaribie venye tunakaanga kwa nyumba.
Nataka tuniambie tu kweli mbele ya watu hapa. Shamba yangu uliuza ama hukuuza?
Sijauza.
Asanti. File iko wapi ya title deed?
Iko kwa nyumba nitaenda nikutafutie.
Kwa nyumba. Kwa nyumba.
Sasa babe hata huwezi niuliza nimelala wapi, huwezi ni hata
Kwa hata siwezi taka kujua penye umelala. Hiyo si business yangu, si biashara yangu kujua penye umelala. Eh? Tangu nijue ile yani nimekutrust hiyo miaka yote tangu tuanze kudate tukiwa campus. Campus nikakutrust.
Hata unajuanga M-Pesa pin yangu, unajuanga bank pin yangu ya Absa Bank, KCB na Equity. Pin yote unajua. Eh?
Sasa babe, mbona uko hivyo?
Mpaka hivyo sasa.
Babe, nisikize.
Ah, Stella, Stella,
Acha nikwambie venye kuko. Mi nakwambia babe, hakuna kitu nimeuza, hakuna kitu nimeuza na hakuna kitu nauza na hata siwezi uza.
ona, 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 ona. Hii si wakati wa drama. Drama tuliacha juzi.
Babe, hapana.
Mimi, najua niliambia pia mamako.
Sasa mbona ukamwambia? Sasa hiyo ni kitu ya kushinda ukiambia mama.
Nilimwambia, nilimwambia juu nilimwambia mimi siwezi taka kuishi na mwizi kwa nyumba. In fact, you are, you are, you are.
Babe, mi ni mwizi? Mi ni mwizi?
In fact, in fact you're a talented thief.
Mi ni mwizi?
Acha nikwambie hivyo. Na mimi usinikaribie.
Babe, nisikize.
Ah, aki niache, niache, niache. Niache. Stella, sijakuja hapa kwa nini, sawa? Sijakuja hapa kwa drama. Si ndio? Ile siku ulinikosea heshima, unanipiga mbele ya watu.
Babe, tumeishi kupendana na wewe. Na unajua nakupenda.
Ah, nikuulize swali. After umenichapa huko mimi nimekuguza kweli?
Hujawahi.
And then nikuulize, aya, hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza nikuulize swali. Kama haukuuza hiyo shamba, mbona ulikuwa na machungu hadi ukanislap? Mimi mwenye niko na machungu hata sikukuguza.
Pole. Pole babe. Pole.
Eh?
Pole.
Mbona?
I'm sorry babe.
Mbona? Mbona ulinichapa slap? Mbona? You're just the same. You women, you're just the same. You're just the same. Mnapatia wanaume huku nje depression. Mimi mwenyewe nimeenda, unajua nimefanya vitu ngapi na nikanunua shamba. Hata shamba yenyewe imagine sijamaliza kuilipia.
Babe, najua.
Eh? Shamba yenyewe iko 80%.
Najua. Mi hakuna kitu nimeuza.
Na juu na operating na Absa Bank wakanitrust wakanipea title deed kabla sijamaliza kuilipia. Sasa imagine ndio umeshauza shamba. Absa Bank juzi, Absa Bank wakinikuja niambia balance nitatoa wapi?
Nauza nipelewa pesa. Hakuna kitu nimeuza babe. Mi hakuna kitu nimeuza.
Aya. Ah ah.
I'm sorry baby.
Aki, Stella. Stella.
Babe, nakwambia hakuna kitu nimeuza.
Stella, Stella. Stella.
Babe.
Mbona umenifanyia hivyo?
Sasa babe, mbona unifanya madharau wewe?
Mbona? Mbona umenifanyia hivyo?
Mi hakuna kitu nimeuza. Sasa hiyo hujui kwenye nimelala, hata una shughuli na mimi.
Mbona?
Shamba ni nini?
Eh, shamba ni nini? Oh, shamba ni nini?
Sijauza, mi hakuna kitu nimeuza.
Congrats. Shamba ni nini? Shamba ni yangu. Hatukununua shamba na wewe. Shamba ni ya?
Lakini si ni yetu na wewe.
Ulisikia wapi? Mi na wewe? Kutoka lini? Ulichanga hata shilingi moja kununua shamba? Ulinipea shilingi moja? Eh? Ulinisaidia kweli?
Lakini babe, I'm sorry.
Ulinisaidia?
Mi babe, nataka tumalize hiyo maneno.
Haya.
Utoe kesi yetu kwa polisi.
Stella, Stella. Mi tayari nimefikisha mbele.
Sasa unataka niende nifungwe, sasa niko na ball yako imeanza kugrow, niko na mtoto wako babe.
Utazalia kwa cell.
Sasa unataka niende nifungwe.
Siku yenye utazaa utaniambia nikujie mtoto wangu. Mtoto wangu sina shida na yeye.
Sio kwa haja na mtoto lakini mimi una haja na mimi.
Eh, awe sina shida. Ndo ndakaje na mwizi?
Ah ah, babe maliza hiyo.
Ndakaje na mwizi kwa nyumba?
Babe, si tunaenda kusolve hiyo maneno kwa nyumba.
Ah.
Mimi hakuna kitu nimeiba.
Mimi hiyo siku tulisolvia kwa barabara. Tulisolve vizuri na mimi sitaki hata kusikia story nyingine na hiyo. Eh? Na kwa hata mbona unapotea namba yangu kwa watu wananipigia simu? Eh?
Sijui nawaamini babe.
Tukuje tu solve. Tukuje tusolve maneno. Kwani tuko patanisho?
Si basi tuende kwa nyumba, mbona unanifukuza?
Tuko patanisho? Mbona hukuniambia unawapigia simu? Eh? Kama ungetaka hii maneno tusolve kwa nyumba, mbona umeleta hapa kwa media?
Unanifukuza kwa nini?
Mbona? Mbona?
Mbona unanifukuza?
Juu wewe ni mwizi.
Mi ni mwizi?
Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi tena hodari sana. Na siwezi.
Babe, maliza hiyo maneno.
So fanya hivi.
Babe, tumalize hiyo maneno.
Mimi kama mwanaume wa nyumba, mimi kama mwanaume wa nyumba, kitu ya kwanza, sihitaji crocodile tears yako.
Mi sitaki kufungwa. Babe, I'm sorry.
Nimeona mengi, sawa?
Babe, pole.
Nimeona. Hata in fact naweza kupanguza hiyo machozi. Juu ni crocodile. Ebu, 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 ebu.
Babe.
Please.
Babe, I'm sorry.
Ay, ay, no, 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 please. Please. Even though you cry, I just don't, I don't, no, no, no. Ebu, ebu, tafadhali, ebu niache.
Babe, maliza hiyo story.
Leave your filthy hands off me.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry babe, I'm sorry.
Leave me. Si, aya, sijakataa. Apology accepted.
Umemaliza.
Aya, ngoja, nisikize. Nisikize, nisikize.
Usinifungishe. Sitaki kufungwa.
Apology accepted. Sawa. But sikutaki kwangu. Mimi nimekusamea.
Babe.
Excuse me, excuse me, madam. Your crocodile tears, I no longer need them.
Sasa babe, unataka
Please.
Unanifukuza niende wapi?
Save it for labor, sawa?
Ah, hakuna pale.
Save, save your cries for labor. Ukijifungua mtoto wetu, ukijifungua utalia hivyo, sawa?
Babe, mimi ni wako.
Eh. Sisi tumemalizana hapo. Stella, leave me. Niache. Please, niache.
Baba tu sasa unaniita jina yangu.
Niache. Niache, umesikia? Leave me alone. Leave me alone.
Mi siwezi kuacha.
Ujue anytime from now, anytime from now, mamako amekupigia simu?
Mi sikuachi.
Amekupigia simu? Hajakupigia? Eh. Hajakupigia? In fact, nimeblock namba zote ya wazazi wako. So sitaki stories.
Babe.
Na nikaenda nikamwambia kama nilikosea kuchukua msichana wenyu akimnisamee. From there on nimeosha mkono.
Unaniosha mimi.
Ona vile Petero aliosha mkono? Bas. Hiyo ndio mimi nimefanya. So ni hivyo tu.
Mi siwezi kuacha. Mi babe siwezi kuacha.
Haya. Huwezi niacha? Basi mimi nitakuacha.
Mbona uniache?
I don't want you.
Hiyo si kitu ya ukweli.
Si kitu ya ukweli?
Sio si kitu ya ukweli.
Si kitu ya ukweli? Haya, mbona siku kuniambia penye faili iko?
Si tutaenda kwa nyumba tutafute.
Mbona hukuniambia nitafute mimi mwenyewe?
Hata pengine imekuliwa na panya.
Oh, hata soft copy inakuliwa na panya.
Unajua kwa nyumba babe venye kuna kuanga na panya. Mi hakuna kitu nimeficha na hakuna kitu nimeuza na hakuna kitu, kila kitu nakuambia ukweli.
Hata soft copy ya laptop. So panya itaingia ndani ya laptop, ikule hiyo soft copy ndani ya laptop, si ndio? Wow. Eish. Unajua kunipanga?
Babe sikupangi.
Eh. Haya. Ah, nimekubali panya iliingia kwa laptop ikakula soft copy, sawa.
Uh-uh. Babe sikupangi.
Sawa, sawa.
Babe niamini woye, please babe.
Okay, nimekuamini, nimekusamea. Stand yangu ni moja, sikutaki. Period. Na ni hivyo. Sikutaki, sikutaki.
Mi uniachi.
Unaweza hey, hey, hey. Madam, your hands off me.
Mi uniwachi, mi uniachi.
Your hands off me.
Mi uniachi, unaniacha uende wapi?
I don't want.
Kwani uko na demu mwingine ndo maana unaleta hii mambo yote? Mi hakuna kitu nimeuza.
Juzi ulisema aje?
Unataka nidanganyane ndo uniamini?
Juzi ulisema aje?
Nilisema aje?
Ulisema kwani mimi ndio mwanaume pekee? So ulisema hivyo?
Mi si mi nilisema hivyo.
Si ndio ulisema?
Ni mdomo iliteleza.
Eh. Sawa Stella, si mimi mwanaume peke yangu. Kuna wengi. Kuna wengi. In fact hata ukitaka mwenye chukua, nimekuachia. Live my life alone.
Babe hapana.
Imagine because of you nimeanza because of you naanza kwenda club kukunywa pombe.
Mi siwezi ishi bila wewe.
Juu ya stress.
So unakunywa pombe juu yangu?
Juu ya stress. Eh? Juu ya stress over. Nikikumbuka mashida nimepitia kununua shamba, hata kuna shilingi moja umaito. Unajua ngome tu shilingi moja ningesema uko na effort. But hata shilingi moja, hata shilingi moja tumeenda mbali.
Babe si mi ndo nilikuwa nakutayarisha ukienda kazi, unaenda kutafuta hizo pesa.
Sumuni.
Si tulikuwa tunasaidiana.
Okay. Sahii sijakuja na machungu, juu tayari machungu yangu ilisha. But then just jua mimi msimamo yangu ni moja. I'm not going with you anywhere. Utakuja, upack your things.
Mi uniwachi. Mi nasema mi uniachi.
Hata ukilia aje aki woi, aki woi. Ona, do this. Hebu amka, hebu amka.
Oh, babe
Sina ubaya na wewe, bali niko nayo ni kuuza plot yangu.
uniachi, babe uniachi. Mi hakuna kitu nimeuza.
Imagine
Nauza nipeleke wapi pesa?
5 good years ni tumedetiana tukiwa campus, ndio hii hapa tumekuja tukasema tuanze maisha.
Mi uniachi.
Imagine just one year down the line tupange harusi, tuoane, tuanze maisha vizuri kama mume na bwana. I mean, mke na nini. Ona sasa, ona sasa, hiyo plan zote nilikuwa nayo, hata kuoana, hata nimechoka tuna wanawake because of you.
Babe uniachi.
Sasa hata nimechoka juu hata sijui hata huyu mwingine enda kumpata, sijui atakuwa na tabia gani pia, eh? Atakuwa na tabia gani? Atakuwa na tabia gani? Mbona mnapenda kupea wanaume
Sasa unaniacha niende wapi?
depression? Day in, day out, depression, depression. Hauwezi taka kufurahi useme at least nilijenga na huyu mwanaume? Hautaki kufurahia hiyo maendeleo yangu kidogo ndio najaribu kuibomoa, eh? Imagine shamba pia ilikuwa investment. Imagine shamba ni tungemaliza kununua tuanze kujenga, hata kama ni ya mabati, hata kama ni ya mabati.
Alafu ukaenda wapi? Sijauza.
Imagine tusave hiyo pesa, hatungekuwa tunalipa rent. Sasa ona, juzi juzi, last time si niliona last time Ken akisoma message sema 2 weeks nimeanza kupigiwa simu, tunakujia shamba.
Nani alipigia simu?
Wewe ndio unajua, Wewe ndio unajua watu wenye uliuzia shamba ni kina nani?
Nani amekupigia simu? Mi hakuna mtu nimeuzia.
Na mbona napigiwa simu, naambiwa niko na siku 3 4 imebakia kwa plot yangu.
Na siwezi uza. Nani mwenye alikuambia hivyo? Si unipe hiyo namba yake nimpigie.
Kwa plot yangu.
Mi hakuna kitu nimeuza.
Eh?
Hakuna kitu nimeuza.
Basi nikwambie kitu moja.
Okay.
Kabla wachukue hiyo ploti, nitakuwa nimepigana kama mwanaume. Juu at the end of the day ni wewe ndio utapoteza.
Nikuulize madam. Bro, mimi nimekuja hapa kumalizia hii conversation yenu juu nimewapea time umeongeleshana.
At the end of the day.
Ulikuwa umesema umeenda wapi? Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa survey. Nilikuwa nimeenda kuangalia LR number ya shamba yangu na nikapata ya kwamba ni vile kulikuwa na line. Sasa ikabidi nije juu ulikuwa umenirequest, nikasema nitarudi baadaye. But kuangalia vile Register of Land vile inasemekana ni kama kuna possibility that my land imekuwa substituted. Kuna possibility. Na ndio nataka ni find out vizuri nikishatoka hapa.
Msichana. Msichana, useme tu okay,
Nirudi huko.
Nisaidie, mi sijauza.
sikiza. Mimi ndakusaidia hivi, sema ukweli. Just say the truth.
Mi ukweli yenye iko, niwaambie ukweli, ukweli kabisa.
Sitakudanganya. Ukweli ukweli kabisa.
Mimi sijauza na siwezi uza. Lakini nyinyi mnataka niseme ati nimeuza na hakuna kitu nimeuza.
Haya. Hizo text ni za nani? Bro, unajua huyu jamaa, huyu dem ni vitu mbili anafanya.
Eh, usinishike.
The same time anachukuliwa na jamaa mwingine Jeremia na anasema Jeremia sio
Usinishike.
Huyo Jeremia ni best
yule.
Sitaje jina Jeremiah.
yangu.
Anasema si ule best yako.
Nikikumbuka Jeremiah, nasikia kama naweza lipuka. So
Ananiambia sio ule best yako, ati ni huyu Jeremiah mwingine, sio huyo mwenye wewe unajua, lakini best yake.
mgani huyo?
Hivyo na amekuwa ananielezea. Hata huyo hamjuani. Ndio mimi nimemuuliza.
In fact, ukitoka hapa enda uone na huyo Jeremiah, sawa?
Ndio mimi namuuliza.
Sasa naenda kuona na yeye tupelekane
Ukitoka hapa enda uone na Jeremiah.
Si mmeplan kuoana?
wapi?
Si alikuwa anakuita babe, ukamwambia unataka muende huko na mkienda mkae life poa.
Enda enda muoane. Eh, yeah.
So huyo ndio ulikuwa unamwambia hivyo. Sasa unanikanyagia. Bro, umeona? Ananifanyia mguu hivi.
Imagine.
Ananikanyagia ndo nisiongee.
Hebu niache tafadhali.
The sign of uongo.
Oh.
Mbona unanikanyagia mguu?
Mbona?
Mbona?
Mi hakuna kitu nimeuza.
Haya, hakuna kitu umeuza.
Huyo Jeremiah ni nyama huwa ananiuzia.
Ah, hivyo ndio amesema.
Uh-huh.
Wewe unajua Jeremiah anauza nyama?
Mi simjui.
Ule wa butchery babe.
Ah, mi sijui, mi sijui Jeremiah kama huyo.
Unataka tumuite hapa? Jeremiah wa Butcher tumuite hapa?
Unajua
Ah, sasa unamuita aache kazi yake ya kuje.
Hakuja atuelezee kama anauzanga nyama na bado mnachat na yeye mambo ya kuuza kununua plot na kupeleka majuu.
Stella.
Ambia nini last word?
Niache, niache Stella.
Sasa mimi nataka niseme aje babe ndo uniamini.
Kujua. Mi sitaki kusema kitu yote, sitaki hata kuamini. Mimi nitakwambia go. In fact, ukifika nyumbani nimesha order. Maid ako hapo, akupakia thing utapata kwa mlango.
Babe ati maid.
In fact, kwa gate.
Ati maid.
Eh, kwa gate. Sitaki kujua vile utafika home.
Kwani umeoa? Na siku moja.
Haya. Hata siacha siku moja, siku moja ni mbali. Nusu saa. So, fanya hivi.
Babe, unajua bado nakupenda.
Eh, eh. Unanipenda? Oh, okay. Hebu kwanza toa mkono nijue unanipenda. Toa mkono. Toa mkono. Toa mkono kwanza. Jere ni nani?
Babes, nimesema ni nani? Unataka nishinde nikirudia?
Okay, nimekusikia ni wa butchery. Tunanunua nyama kwake, si ndio?
Mm.
Oh.
We.
Ukimaliza hapa, enda kwake. Ni hivyo tu. Sawa. Na in case
Babe, nitajiua. Babe, nitajiua.
unataka kujua, nikupe kamba. Hey, nikupe kamba.
Mi nitajiua.
Haina shida.
Kama uniamini.
Utakuwa hata umenisaidia. Utakuwa umenisaidia.
Babe, mi nitaenda kujiua.
Enda ujiue.
Sasa madam nataka si useme tu ukweli.
Enda ujiue.
Si useme tu.
Enda sema tu kweli.
Babe, mi naenda kujiua.
Sasa tunaenda kujua.
Baki na wao wenye unaamini, kaa na wao.
Usijue uache simu yako. Enda ujiue na simu yako pia. Mfungulie aende. Enda na simu yako.
Kaa na wao wenye unapenda.
Enda na simu yako.
Mtu ana aki. Na nilikwambia bro, kama nitampata aki hapa, sikuwa nataka kumpata. Sasa ona. Ona.
Okay bro, mimi aliniambia anataka kukuongelesha. Na that is why mimi, unajua mimi mtu akikuja hapa aseme anataka kuita direct ambie mtu kama anakuja aongee na bwanake na kama anaenda aenda aache kelele pale hapo nje. Mimi aliniambia anataka kukuongelesha. Sawa? Mimi sina ubaya. Hata kama ungekuja uniambie niitie mtu fulani niongee na yeye, ndugu yangu singekataa. Unaona? That is my rule. Siwezi muamlia na pia siwezi kuamlia. Unaona? Haki yangu ni kila mtu apate yani time yake ya kujiongelesha, kujiexpress.
But vile tulikuwa tunaongea na simu, nilikuwa naona nilikuwa tu na hasira zangu.
Unaona?
Nikamwambia kama ni huyo mwanamke sitaki kumuona.
But umeenda against my wish.
Okay, bro, nikuulize, sijakuuliza maswali mengi sana kuhusu hii story. Can we have a break kidogo, alafu tupige nayo story unielezee this whole process na kila kitu? Ni swali tu nimekuomba tu. Can we? Mimi nimekuomba tu. Unielezee tu kenye mmekuwa mkipitia hali mpaka saa hizi venye umefikia.
Sawa.
Okay. My people, mimi sina lingine, I've been this man na madam wake ati ameenda kujiua, acha tungojea atakufa ama hatakufa. Lakini venye mimi naona huyo madam ni mkora. Mkora na ni muongo. Mimi nimesema asanteni sana, wacha tupatane next time. Bye bye.